Hii ni alfajiri ya Februari 1. Ni safari kuelekea mkoa unaopatikana asali bora ya nyuki wadogo, mahali ambapo imelala historia ya rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mzee wa Ruksa, nikimaanisha Ali Hassan Mwinyi Stadium. Sifa zote hizi zinapatikana mkoa wa Tabora. Leo hii kikosi cha Simba kinaanza safari kuelekea Tabora kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu NBC dhidi ya Tabora United. Kwa jina lingine hawa wanafahamika kama Nyuki. Simba anakwenda kuufuata mfupa ambao umewashinda wengi Ligi Kuu NBC. Kwa kumbukumbu fupi tu, alikwama Young Africans kwenye dimba la Azam Complex, alikwama Azam FC kwenye dimba la Ali Hassan Mwinyi, Singida Black Stars aliambulia sare kwenye dimba la Ali Hassan Mwinyi. Lakini kumbukumbu nzuri zaidi, mchezo wa kwanza ambao Simba alikutana na Tabora kwenye dimba la KMC, Simba Sports Club ilifanikiwa kuondoka na alama 3 na ushindi wa goli 3 kwenye mchezo huo. Nini kinakwenda kutokea Ali Hassan Mwinyi Stadium? Mimi na wewe mwanamichezo hakuna anayefahamu. Ni kesho majira saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki ndio mchezo huo unakwenda kupigwa. Ni mchezo ambao macho na masikio ya Watanzania yote itakuwa kwenye dimba hilo kushuhudia kile ambacho mnyama atakwenda kukifanya dhidi ya Tabora. Ni historia nyingine tena kwa Tabora msimu huu inakwenda kuandikwa, ama Simba anakwenda kufanya alichokifanya kwenye mchezo wa kwanza walipokutana kwenye dimba la KMC Complex. Hizi ni ripoti kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, terminal namba 2, kukuonyesha namna ambavyo kikosi cha Simba kinavyoanza safari hapa Dar es Salaam kuelekea Tabora. Ukiwa mwanamichezo shabiki wa Simba, kupitia nyuso za wachezaji wa Simba utafahamu nini ambacho kinakwenda kutokea kwenye mchezo huo. Nyuso zao zinazungumza vipi? Mpenja TV tuko hapa kuonyesha hilo kwa weledi wenye hadhi ya kimataifa, ufahamu kile ambacho kitakwenda kutokea kwenye dimba la Ali Hassan Mwinyi. Naitwa Diego Kipaza Mikono Salama, picha ni ya Wilvin Trend. Shuhudia namna ambavyo kikosi cha Simba kinavyoanza safari hapa Dar es Salaam kuelekea mkoani Tabora. Kibu Dennis Prosper, Edwin Balua, Mzamiru Yassin Karabu Shamoh pia yuko hapa, Fabrice Luamba Ngoma yuko hapa pia, nahodha Simba Sports Club Mohamed Hussein Tshabalala yuko hapa, Valentin Nouma ni miongoni mwa nyota ambao wanakwenda kupambania alama 3 kwenye dimba la Ali Hassan Mwinyi pale mkoani Tabora. Joshua Mutale Budo yuko hapa, Elie Mpanzu pia ni miongoni mwa nyota ambao wanakwenda kupambania alama 3 kwenye mchezo huo dhidi ya Tabora United. Ni kikosi cha Simba hicho kikiwa kinaanza safari kutokea hapa Dar es Salaam Terminal 2 kuelekea pale mkoani Tabora. Ni mchezo ambao Simba Sports Club inakwenda kupambania alama 3 kwa ajili ya kujiweka vizuri kwenye nafasi za kupambania ubingwa wa Ligi Kuu NBC msimu huu, na ni miongoni mwa michezo ambayo ina mvuto mkubwa ukilinganisha na matokeo ambayo Tabora amewahi kuyapata kwenye vigogo tofauti tofauti wa hapa Tanzania. Yuko hapa Wall of Jericho, Shemalon Fondo, Mukwala yuko pia hapa, nyota wa kimataifa wa Uganda huyo, Augustine Okejepha yuko pia hapa, miongoni mwa nyota ambao wanazungumzwa sana kwa hivi karibuni, Abdulrazak Hamza na anaunga safari na kikosi cha Simba kuelekea pale mkoani Tabora. Ali Salum Katoro yuko pia hapa, golikipa huyu wa Simba Sports Club, miongoni mwa magolikipa ambao wamekuwa wakipata nafasi ya finyu kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Jean Charles Ahoua ambaye kwa sasa ndio namba 10 ya Simba Sports Club kwenye kikosi cha kwanza. Debora Fernandes Mavambo yuko hapa. David Kameta Duchu naye ni miongoni mwa nyota ambao hawajapata nafasi muda mrefu. Mchezo wa kwanza ulikuwa dhidi ya Kilimanjaro, lakini hivi sasa mwalimu ameamua kumpa nafasi ya kwenda kuonyesha kile alichonacho. Shomari Salum Kapombe pia yuko hapa. How do you prepare yourself to make sure you're going to fight for 3 points?
Yeah, they're a tough team that have won, of course, against Yanga and against Azam. Also a tough stadium to go to with a tough pitch. But we have prepared in a way where We have analyzed them and we have gone into detail as to our game strategy and how we'll approach the game. And yeah, it's at the end of the day, it's about 3 points, and I think we're ready to face the challenge and overcome what they throw at us.
First round game, you win 3-0 against Tabora. Do you think it is possible to win again?
No, if I look at their starting lineup now, maybe the two centre backs, maybe the goalkeeper, I'm not sure if he plays, but that's 3 players out of the last match when we played them. They didn't have the international registered at that time, but I think they'll be much, much stronger this time.
According to the quality of your squad, can you tell Simba fans it is possible for your squad to fight for 3 points in Al Hassan Mwinyi Stadium?
Yes, it's possible. Every match we play, we play to win, and it's going to be no different. We're gonna go there to get 3 points, and it's not only the quality of our players that will make the difference. It's our plan, it's our strategy, it's our approach, and hopefully everything can come to plan and we can get the 3 points.
Do you get enough time to prepare?
Yeah, we had enough time. We had some, the players had some time off. Other players played the match, the CRDB match, cup match, and we had a full week to prepare.
Okay, coach, lastly, we see Duchu in your squad. He didn't play any Premier League game this season. His first game was against Kilimanjaro in CRDB Cup. What do you see in him, and can you expect to see him against Tabora?
Yeah, he's been a consummate professional, not making the squad, not being involved, but still training at a high level. And for players like these that are always there, that are always training well, they eventually get their chance. And I'm so, so happy for him that he performed very well when he got his chance. And that is testament to everyone in the squad. If you train well and you do well, you'll get your chance, no matter how young, no matter how old. And I'm glad he came and he had 2 assists, and let's hope he can continue, not get carried away, and can continue.
Thank you so much, coach.
Pleasure.